Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba ugomvi ambao umeibuka baina ya Wajaluo na Waluhya, sasa yule ambaye ni mbunge wa Mumias East, namzungumzia Mheshimiwa Peter Salasya, siku ya leo ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia tukio ambalo liliweza kutokea eneo la Nyayo kwenye uwanja wa michezo wa Nyayo, ambapo yeye aliweza kuvamiwa na vijana ambao wanadaiwa kuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Na kulingana na Peter Salasya ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba sasa yeye hataweza tena kumruhusu Raila Amolo Odinga kuweza kupigiwa kura eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo sasa kulingana na Salasya anasema kwamba chama cha ODM na pia viongozi wengine kutoka eneo la Nyanza hakuna vile watakuwa wanapata umaarufu eneo la magharibi mwa Kenya wakati ambapo mzozo unapoendelea baina ya jamii hizo mbili. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa baadhi ya viongozi wa kisiasa wameweza kujitokeza na kuweza kukemea tukio ambalo liliweza kutokea huko uwanja wa Nyayo, ambapo Peter Salasya aliweza kuvamiwa na vijana wasiojulikana na ikidaiwa kwamba huenda vijana hao walikuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Hii ni baada ya Salasya kuweza kumkashifu na kumlaumu Raila Amolo Odinga. Hebu tuweze kumsikiza tu Salasya akiweka wazi mambo haya.
Yes, I want to say this. First of all, I want to start again by again thanking all the Kenyans for standing with me and across the board. It was so amazing, and that was a clarion call that indeed Kenyans are ready for change. I want to thank all the leaders from Western who have texted me, who have written the message. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Ababu Namwamba, Mheshimiwa Rashid Echesa, Mheshimiwa Aseka Miradi, Mheshimiwa Washiali, Ikana, and many others who have called and even texted to know what's happening. That shows that indeed we are united as a community. And I want to say this, that beginning today henceforth, there shall be no political engagements. There shall be no political engagements with the ODM, more so the Raila Odinga, where he has been enjoying the political base from Western Kenya. And all along we supported him. I personally, I supported him. I voted for him 2017. I campaigned for him. All my campaign materials, his name was there, and all it was all about marketing him in 2017. 2022, we voted for him. I was in all his mandamano, Sufuria, and all those things. I was part of them. But what I was treated or subjected to was a clear indication that indeed these are very selfish people, that they don't care after they get it. I want to condemn whatever happened at the Nyayo Stadium, and more so the FKF. How can they give the goons of Raila as the stewards at the stadium? Because these people wearing the green jackets written FKF, but the same people who harassed me, the same people who tortured me, and also handed me to the people who had prepared to do all the kind of assault that they committed to me. I want to say this, that ODM shall not be in Kakamega. And we have all the reasons to tell our people why we should not accept any candidate who is going to vie on ODM party. We have all the reasons to tell the people of Busia why they should not vote any person who will come in the name of the ODM. We will ask the people of Vihiga, we have all the reasons to tell them why they should not vote for any person who is going to come in the name of ODM or in the name of Raila Amolo Odinga. I want to ask all our Luhya people that to appreciate you, that we also stood and realized ourselves that indeed it's good to stand with your own of your own. I want to tell those people that Nairobi belongs to all of us and no one owns this Nairobi. We are here, we have all our people, and the Luhyas, we are the majority of the people here. And I want to ask all our people to raise in all the constituencies and have our own leaders there so that we can also have a say going forward. I think that is what we can say now.